Yako mambo mengi ambayo yamekuwa ni sababu ya kuwazuia watu wengi kuanza mambo ambayo wanatamani kuanza. Sijui, inawezekana wewe pia yako mambo ambayo umekuwa ukitamani kuanza, unakuwa unafikiri kwamba natamani nifanye kitu fulani. Sasa leo nataka kukupa sababu mbili ambazo zinawafanya watu wengi wanashindwa kuanza mambo ambayo wanatamani kuanza. Na kimsingi hii sababu mbili ziko ndani ya sababu moja. Sababu kubwa ambayo inawazuia watu wengi kuanza mambo wanayotamani kuanza ni kitu kinachoitwa hofu. Hofu ni sababu kubwa sana ambayo inawazuia watu wengi kuanza, kwa sababu mtu anakuwa anawaza, nikiwekeza muda wangu na fedha zangu labda naweza nikapoteza kitu hichi kisifikie hatua ya mafanikio. Kwa namna hiyo inamfanya huyu mtu anashindwa kuanza kitu ambacho anataka kuanza. Kwa hiyo hofu huwa zinatengenezwa kwenye mazingira ambayo mtu anayokuwepo, lakini watu wa karibu wanaweza kuwa ni sababu ya kukupatia hofu wewe ambaye unataka kuanza. Lakini sasa kwa nini watu wengi wanashindwa kuanza? Hofu ipo. Mtu mmoja anasema courage is not an absence of fear, kwamba hofu itaendelea kuwepo kila siku, na hatuwezi tukajitia moyo kwamba kuna wakati ambapo hofu itaondoka kwenye maisha yetu. Sasa vitu viwili ambavyo ni sababu ya watu wengi kushindwa kuendeleza vitu au kuanza vitu ambavyo wanataka kuanza. Kitu cha kwanza, watu wengi hawana taarifa muhimu ambazo zinaweza zikawasaidia kwa namna moja au nyingine kuanza kitu ambacho wanataka kukianza. Kwa mfano, inawezekana umewahi kusikia kwamba kitu fulani hakiwatoi watu, au umewahi kusikia kuna watu ambao wanaogopa kwenda kusoma faculty fulani, kozi fulani, labda ni mwanafunzi umemaliza advanced unataka kwenda chuo, au umemaliza O level unataka kwenda chuo. Kuna watu ambao huwa wanatoa ushauri, wanasema kwamba kozi fulani haina ajira, lakini je, hichi kitu kimefanyiwa uchunguzi? Lakini kuna wengine pia wanaweza kukwambia kwamba biashara fulani kuna mtu fulani aliwahi kufanya akafeli, au kuna mtu fulani alifanya kitu fulani akafeli. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba taarifa ambazo tunazipata kutokana na mazingira ambayo tuliyopo au kutokana na watu wetu wa karibu zinatupa hofu. Sasa zile taarifa zinatujengea hofu ya kushindwa kuanza kitu ambacho tunataka kukianza. Sasa ni vizuri zaidi kuto kuzipokea tu zile taarifa moja kwa moja, kwa sababu tunakuwa hatuna uhakika yule mtu alifeli kile kitu kwa sababu gani, au alishindwa kufanya kile kitu kwa sababu gani. Ni vizuri zaidi kufanya uchunguzi, au watu wanasema ni vizuri zaidi kufanya upembuzi yakinifu, kutaka kujua kwamba hichi kitu ambacho mtu fulani alifeli, je, na mimi nitafeli? Au hii faculty au course ambayo naenda kuisoma labda watu wanasema haina ajira, je, ni kweli mimi nikifanya kwa namna nzuri zaidi siwezi nikajitengenezea ajira kupitia hii faculty? Lakini kitu cha pili ambacho kinawafanya watu wengi wanashindwa kuanza mambo ambayo wanahitaji kuanza ni kwamba watu wengi wamekuwa na excuses. Watu wengi wamekuwa na sababu, hawakosi sababu ambazo zinawazuia kufanya kile kitu ambacho wanataka kukifanya. Kuna mtu anasema labda sina ujuzi, bado sijawa na ujuzi wa kuanza kile kitu anachotaka kukianza. Lakini kuna mwingine anasema kwamba labda sina mtaji wa kufanya kitu ambacho nataka kukianza. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujichunguza, nini ambacho kinakuzuia wewe kufanya. Wanasema ni vizuri kuanza na kitu kidogo ulichonacho, kwa sababu wanasema ili umalize hatua nyingi zaidi lazima uanze na hatua moja. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia kwamba unacho nini. Na unajua watu wengi huwa hawathamini vidogo walivyo navyo, kwa sababu ukithamini kitu kidogo ulichonacho ni rahisi zaidi kuona kitu kikubwa kupitia kidogo ambacho unacho. So hebu jaribu kuangalia labda ni vitu gani ambavyo vinakuzuia wewe kusonga mbele au kuendelea au kuanza kitu ambacho unatamani kuanza. Unaweza ukacomment hapo chini ili kwa wakati mwingine tuweze kujifunza zaidi na kuandaa videos ambazo zitatusaidia kwa namna moja au nyingine. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena wakati mwingine.